Lakini brother, naomba mimi nikuulize swali. Sawa, ana jambo la kuzungumza na mimi. Na mpaka ananipigia simu nafika hapa, ni kweli ana shida na mimi. Sasa haya mambo gani tunaanza kuhojiana mara makamera, kitu gani hichi?
Hamna ubaya hapa, hapa hatuna ubaya. Tuna yani ni wema tu unaendelea.
Yaani sababu ya kurekodi kitu gani?
Yaani si hatufanyi kwa nia mbaya.
Maria, wewe una wasiwasi gani?
Sitaki mimi kurekodiwa. Kwani si tunaweza tukaongea tu simple mpaka marekodi ya nini?
Sitaki nini? Wewe unajua utakuulizwa nini?
Brother, hebu naomba zima basi.
Mpaka una nini?
Sikia dada, wewe dili na mimi.
Mimi nina heshima zangu. Kwa mimi siwezi kurekodiwa hivi.
Kwani nani ambaye hana heshima hapa? Nani hana heshima?
Sasa mimi sitaki basi, sawa, sitaki. Brother, naomba zima hiyo kamera.
Sikia, sikia dada, sikia hapo juu kuna jambo moja la msingi sana. Kuliko kupoteza muda tukabishana, ni bora tungezungumza kwanza.
Okay, nawasikiliza.
Mbona kama unajua tulichokuitia?
Najua kitu gani?
Naomba kwanza unisaidie simu yako mara moja.
Nini wewe?
Nasema naomba unisaidie simu yako mara moja.
Yaani simu yangu ni yaani simu yangu ya nini?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sijajua kwa sababu mtoto ni baraka pia.
Wewe limbukeni.
Mtoto ni baraka, ila sasa sio mtoto wa mume wa mtu. Wewe umetoka ulipotoka, umekuja kwa lengo la kutafuta maisha. Kwa nini unajaribia maisha yako kwa tamaa ndogo ndogo? Kwa nini? Kwa maana yake hao lengo lao wambambikizie. Ndio maana huyu akawa anamwambia sikutaki, mara anaenda hivi kwa sababu huyu kuna mtu alikuwa anamtaka.
Na akitoka kwako madam, mimi nakuhakikishia huwa anateseka sana.
Mwache.
Atateseka.
Hajui maisha, amekurupuka.
Kwa ajili gani ana njaa sana?
Mimi nakwambia maisha yake mimi nayajua. Mimi niko naye toka anafika hapa mjini. Mimi nakuhakikishia huyu akitoka kwa huyu madam atateseka sana.
Asante.
Mwacha
Ananijua, anajua maisha aliyokula kwangu
Atateseka.
mwacha.
huyu.
Kwa sababu anaishi maisha mazuri kwa dada.
Ni mwenyewe basi tu, yani alivyo muda anakuja hapa mjini basi tu kwa kuwa mtu alikuwa karibu na mimi, hisia zile na nini, lakini si hakuwa mtu kwamba anavutia wala nini. Sasa hivi unaona kingozi ngozi kinang'aa sababu ya huyu madam. Ndio maana namwambia ataenda yani utateseka na tena utateseka. Haya machozi hayatoki bure, yatalipwa.
Mwache.
Unakuta watu wametulia kwenye ndoa zao, basi mnakuja mnaingilia kati. Tamaa za nini? Mnajua hela anatafutaje? Tafuta vyenu.
Sawa na wewe ukawe na ndoa yako mwenyewe na mme wako, afu atokee mtu aje akufanyie kitu kama hichi.
Lazima umie.
Yaani vaa viatu vyake hata kama havikutoshi, jaribu kuvaa viatu vyake huyu kwa sasa, uone maumivu gani anayoyapitia sasa hivi. Ungekuwa ni wewe. Ungekuwa ni wewe.
Mtazamaji, tunamsubiri huyu Maria afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, lakini wakati tunamsubiri nilikuwa naomba brother ingia pale ndani pale. Naomba ingie ndani pale. Bado naomba ingia kile kwenye chumba ambacho ingia, bado hatujamaliza.
Simu yangu siwezi nikaiacha mimi. Simu yangu siwezi nikaiacha.
Na si hatuwezi kukupa simu. Unajua ukituma taarifa simu hatukupi, itatulia hapa hapa kwanza.
Nenda bwana. Nenda.
Ingia chumba kile pale cha juu hapo. Ingia hapo. Pole sana. Ila ndo wewe umeataka mwenyewe huko. Dada, unaona nilikwambia tangu mwanzo. Nilikwambia wewe hujui hiyo maana yake nini hiyo? Hiyo hujui maana yake nini hiyo? Dada, nisaidie hiyo simu tafadhali. Tuitunze simu yake vizuri, ikapata shida.
Mwanangu, sasa ndoa ishakuwa ndoano. Ndoa ishakuwa ndoano, sio ndoa tena.
Mama, hakuna ndoa hapa tena. Hapa ni ndoa hamna mamangu. Yaani najuta. Kwa jinsi nilivyomwamini mume wangu na kumpenda kwa kiasi kile, kuvumilia shida zote zile na bado. Hapana.
Sawa. Mama, na wewe pia naomba uingie pale vile. Chumba kile pale. Ingia chumba kile pale, tumsubiri huyu afike tumalizane naye.
Nakumbuka nimekwambia zaidi ya mmoja.
Wote tutadili nao hata kama wapo 100, tutadili nao wote mpaka tumalize, hata kama tutatoka kesho. Mimi niko tayari, niko tayari. Mtazamaji, tunamsubiri huyu mwanamke ambaye ni secretary wa ofisi ya brother ambaye pia ana mahusiano naye afike tuzungumze naye. Pokea, pokea. Nikushikia.
Halo.
Halo.
Umefika?
Eh, nimeshafika.
Aingia moja kwa moja kwenye ile beti jeusi.
Ah, okay.
Karibu. Karibu sana. Karibu. Karibu sana. Karibu.
Asante.
Vipi sasa?
Yaani vipi nikuulize wewe vipi?
Sasa ungekaa kwanza tuzungumze. Hamna kitu kibaya hapa.
Sawa, hamna kitu kibaya, sawa. Yaani nini kile?
Sikia sasa.
Mimi yaani sitaki unioje kitu gani?
Sawa, ndio sikuoni. Yule unamjua?
Namjua.
Ndio maana tukasema tulia.
Okay.
Haya. Tulia hapa. Habari?
Safi.
Mbona kaa mbali hivyo sasa?
Si nini, niko comfortable kukaa hapa pia.
Haya, sawa. Dada hapa unamfahamu?
Namfahamu ndio.
Mimi unanifahamu?
Sikufahamu na kwanza nakuona.
Niangalie vizuri kabisa.
Hapana, sikufahamu.
Niangalie.
Sikufahamu.
Haya, lakini dada hapa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Sawa. Unamfahamu vipi labda?
Ni mke wa bosi wangu.
Kwa maana yake unamfahamu vizuri sana.
Namjua vizuri tu.
Basi yeye ndo amekuita, ana jambo la kuzungumza na wewe.
Lakini brother, hebu naomba mimi nikuulize swali. Sawa, ana jambo la kuzungumza na mimi. Na mpaka ananipigia simu nafika hapa, ni kweli ana shida na mimi. Sasa haya mambo gani tunaanza kuhojiana mara makamera kitu gani hichi?
Hamna ubaya hapa, hapa hatuna ubaya. Tuna yani ni wema tu unaendelea.
Yaani sababu ya kurekodi kitu gani?
Yaani si hatufanyi kwa nia mbaya.
Maria, wewe una wasiwasi gani?
Sitaki mimi kurekodiwa. Kwani si tunaweza tukaongea tu simple mpaka marekodi ya nini?
Sitaki nini? Wewe unajua kuulizwa nini?
Brother, hebu naomba zima basi.
Mpaka una nini?
Sikia dada, wewe dili na mimi.
Mimi nina heshima zangu. Kwa mimi siwezi kurekodiwa hivi.
Kwani nani ambaye hana heshima hapa? Nani hana heshima?
Sasa mimi sitaki basi, sawa, sitaki. Brother, naomba zima hiyo kamera.
Sikia, sikia dada, sikia hapo juu kuna jambo moja la msingi sana. Kuliko kupoteza muda tukabishana, ni bora tungezungumza kwanza.
Okay, nawasikiliza.
Mbona kama unajua tulichokuitia?
Najua kitu gani?
Naomba kwanza unisaidie simu yako mara moja.
Nini wewe?
Nasema naomba unisaidie simu yako mara moja.
Yaani simu yangu ni yaani simu yangu ya nini?
Sina kaa nayo tu unaishika.
Ili weje? Nimekwambia mimi nimeshindwa kuishika. Wewe vipi? Basi hebu jiheshimu basi. Jaribu kujiheshimu. Simu ni simu yangu mimi. Wewe ya nini? Uiguse simu yangu ya nini?
Basi dada, sawa, zungumza naye.
Maria, kuna vichangamoto vimetokea tu hapa na pale, nisikuchoshe sana. Ila ulishakucha tena na dadangu wa kazi?
Nani?
Kurusumu mdada wangu yule wa kazi wa nyumbani, ushakucha tena?
Sasa madam mimi na chat naye yule natafuta nini?
Au nimsomee ile message?
Hebu subiri. Dadangu wa kazi unamjua mjui?
Namfahamu.
Okay, nimekuelewa kaka. Inawezekana kama hajajua kama alikuwa chat na yule. Basi sawa, sio muonyeshe message.
Basi labda nikuulize swali. Wala sio ugomvi. Umeshawahi kutumiwa message yoyote ya matusi, ya kutukanwa kwa ajili ya mwanaume fulani?
Mwanaume? Brother, mimi nina mume wangu. Sijui unanielewa? Na mume wangu mimi vile vile naamini anajiheshimu na wala sijawahi kukutana na message ya design hiyo mimi katika maisha yangu. Sasa sijui nyinyi hapa mnazungumzia message gani?
Mume wako wa ndoa kabisa?
Ndio maana yake.
Ni kweli ana mume
Na mtoto juu.
na mtoto. Mume wako sasa akikuona kwenye jambo kama hili na unajaribu kurukaruka uongee ukweli.
Yaani kweli gani?
Umeshawahi kutumia message ya matusi?
Sijawahi kutumia message ya matusi.
Meja Senga sasa simu yangu. Sawa, hamna shida. Ngoja nitakuonesha hapa. Kuna message moja nitakuonesha. Naamini utaikumbuka. Utaniambia tu kama umeshaiona au hujawahi kuiona ni ngeni. Na ngoja manager Senga nisaidie simu yangu hapo. Sogea sasa, sogea kaka, sogea. Yeah. Kwa hiyo binti hujawahi chat naye kabisa, wala namba yake huna?
Sina namba yake, sina mazoea naye, yani in short hivyo.
Hii message hapa unajua? Ipitie tu utaikumbuka.
Sijui.
Nataka kumaliza, nataka kumalizia. Umeona? Yaani amesoma kidogo tukashapata.
Hajaangalia. Hii namba si namba yako, imetumwa kwenye namba yako.
Yeye anataka kuendelea.
Namba yangu vipi? Kwani tutakufosiana au? Namba yangu vipi?
Moja tuma message ya matusi kwa ajili ya mume.
Sijawahi kutumiwa message ya matusi.
Basi sawa sawa, Meja Senge, shika simu. Endelea na shughuli zako.
Kabisa. Watu wanatukana kwa sababu mume wa mtu.
Kwa hiyo sasa dada, wewe ni mume mke wa mtu ukiwa na wewe pia una mahusiano na mwanaume mwingine.
Brother, naomba uniheshimu. Naomba uniheshimu. Mimi ni mke wa mtu. Yaani unaniambiaje na mahusiano na mwanaume mwingine? Ili iweje? Unataka kunikashifu, si ndio? Na mnaponishuti shuti hivi mume wangu akiona inakuwaje? Hebu kwani na nidhamu na ndoa za watu basi.
Sisi wala hatujaikosea nidhamu ndoa yako. Ila sisi tumejaribu kukuuliza katika kumbukumbu zako umewahi kutumia message ya matusi?
Nimesema sijawahi kutumia message yoyote. Kwa hiyo mnataka kuniforce?
Sasa una panic nini?
Kwa hiyo mnaniforce? Kwa hiyo mnaniforce?
Hatukuforce, tunakuuliza.
Mnaniuliza mnaniforce?
Tunakuuliza kitu ambacho tuna ushahidi nacho.
Ushahidi upi?
Maria, nini?
Ushahidi upi madam? Ushahidi upi?
Kabisa unakaza na sura.
Yaani ushahidi upi mnaozungumzia? Mimi mbona siwaelewi nyinyi?
Mabinti wabaya nyinyi.
Yaani madam, kama hichi ndio ulichonitia hapa, mimi naomba niendelee na mambo yangu tafadhali.
Hapana, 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 hapana. Tuzungumze vizuri tuelewane.
Yaani tunaelewana kitu gani hapa? Na kuelewa kitu gani? Kwa sababu wewe unataka kuforce vitu ambavyo havipo.
Basi sawa. Mtoto wako ni wa umri gani?
Mwanangu hapa ameingiliaje?
Tunapiga tu stori za kawaida. Sio
Ili iweje? Sitaki.
Unataka hata mtoto wako tumjue?
Ili iweje? Yule ni mwanangu mimi, anakuhusu.
Dada unajaa kama puto. Tukikuchoma sindano kidogo au miiba tu unapasuka paa. Dada. Dada. Tuwe basi tuongee kama marafiki, tusiongee kama maadui. Umenielewa sijui?
Nakuelewa.
Umeshawahi tumia message yoyote ya kutukanwa?
My God, my God. Kwa hiyo labda mimi nikuulize. Unataka nikujibuje?
Sawa. Umesema na mume wako?
Ndio.
Na anajiheshimu.
Ndio.
Na akikuona pale baadaye itakuwa tatizo.
Ni tatizo sababu unanikashifu.
Mwite mume wako aje hapa. Alafu tukwambie nini tumekuitia. Si unahisi sisi tunabahatisha, labda hatuna uhakika na tulichokuitia?
Hebu sikia nikwambie. Yaani mume wangu namuitia.
Sisi tumekuomba. Dada, una namba mume wake?
Hapana.
Tumekuomba. Si umesema hamna chochote ambacho kibaya? Eh?
Ndio.
Tunaomba mwite mume wako. Ili tunapokuuliza tukuuliza na mume wako akiwepo kwa heshima zote, ili baadaye kesho na kesho kutwa asije kukushtumu labda alikuona sehemu.
Sasa nikisema labda sitaki.
Sasa ukisema hutaki maana yake tunachokihisi au tunachokushutumu wewe ni kweli.
Yaani ungetugaia simu yako ingekuwa vizuri sana. Tungemaliza shida yote.
Na hata kabla ya simu basi, kama hutaki kutoa simu, mpigie mumeo aje afu tukwambie tunachokushutumu nacho. Mimi naamini wewe mwenyewe unajua kila kitu.
Kwa shida kumpigia mume wangu. Yaani brother, hivi mnajua kama sielewi?
Ndio maana nakwambia tumpigie mume wako na sisi ndo tutaongea tunachotaka kukuambia. Bila kumpigia sisi hatutozungumza chochote. Naamini unajua kabisa tulichokuitia. Na ukimuita mume wako maana ndio unaharibu zaidi. Ni bora ungetupa ushirikiano tu mzuri. Kwa sababu kama utajifanya kumuita kufanya kiburi cha kumuita mume wako, muite. Mimi naamini huwezi kumuita wewe.
Yaani siwezi kumuita kwa sababu ya nini?
Unaweza uwezi?
Yaani siwezi kumuita kwa sababu ya nini? Kwa sababu Najiamini.
Naona huwezi.
Hakuna chochote nilichokifanya mimi.
Muite. Sawa, muite. Hakuna?
Hakuna chochote nilichokifanya.
Muite. Muite. Muite.
Kwani nimebisha?
Sawa, haya muite. Tunasubiria. Dada, mwacha muite mume wake. Si anasema anakaa mnachokifanya, anajiamini sijui nini.
Ndefu sana.
Tunataka tumwambie kesi yake akiwa na mume wake yuko hapa hapa. Na yeye mwenyewe ndo analeta kujiamini ambako kunaenda kuharibu mambo kabisa. Mpigie. Sawa. Sawa, hatutaki utume message, wewe mpigie.
No, mimi situmi message. Msitumi message yoyote, napiga.
Tunaomba weka loudspeaker tafadhali.
Sasa jamani, yani niweke loudspeaker.
Nimekuomba ndio maana nikasema tafadhali. Tafadhali.
Babe.
Hello?
Mambo.
Huyu itakuwa labda kumjua. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.